Hivi majuzi watu wengine wazazi mali yao iko hapa, alikuwa mwanajeshi Amerika, pesa ziko hapa Kenya zikanunuliwa nyumba, watoto wana miaka 2, watoto sasa wamekuwa wakubwa, nyumba zimenunuliwa, mpaka leo mtu anakaa rent, wao wanang'ang'ana Amerika na baridi, hawajui watasoma nini. Wamekataa sasa kutoa nyumba, anasema hii nyumba ni ya shirika, sijui mimi nilisimamia na kadhaa na kadhaa, wakati mjane anaishi kuombaomba, anaishi na security, social security huko Amerika, wakati wako na mali na majumba hapa Kenya. Ujue innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim nara. Hakika hii wao wanawake kama anayo ability, yeye yuko na capacity ya kuwa guardianship, yuko na capacity ya kuwa administrator, atawasimamia wale watoto na itakuwa hiyo ni katika haki yake ya kimsingi ambayo anastahiki. Lakini vile vile huyu ni mtu ambaye yuko na pesa, hata kama hana pesa ni masikini, hawa al-aramili. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile tusiwaache. Yakunu qadhiyata mujtama'in, huyu mwanamke ambaye ni mjane, mume wake alikuwa masikini, basi hiyo ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba huyu mwanamke hatakuwa mnyonge, hata lala njaa, hatapigwa na baridi, sisi tutakuangalia kabisa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fi sahihin, as-sa'i ala al-aramili ka al-mujahidi fi sabilillahi yahsibuhu as-saimi la yafturu wal-qaimi la yafturu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema yule ambaye atamuendea, atafanyia kazi, atamshughulikia kumlisha yatima ama mjane, huyo ni kama mujahid fi sabilillah, ni kama mtu ametoka fi sabilillah, tena ambaye anasimama usiku mzima bila ya kuchoka kufanya qiyamul layl, ama anafunga mchana mzima bila ya kufuturu miaka yote bila hata ya kufuturu.